Mambo vipi?
Mambo fresh.
How was the match?
Mungu ni mwema, mechi ilikuwa nzuri.
Charity ya kwanza ndani ya Kilimanjaro. Kwako wewe kama mchezaji umeionaje?
Ni kawaida kwenye mpira na walivyoanzisha tamasha kama hili ilikuwa ni nzuri. Wana Kilimanjaro wana muda mrefu hawajaona wachezaji wa ligi kuu ndani ya mkoa wao. Kwa hiyo wamefarijika, kuna watoto wa nyumbani wanacheza nje ya mkoa, wamerudi nyumbani leo, imekuwa ni nzuri zaidi.
Kiwango cha wachezaji wenzako unakiongeleaje?
Ni kiwango kizuri sana.
Mchezaji gani kutoka timu pinzani ambaye leo kidogo namuona amekuvutia sana?
Kinabo.
Kinabo.
Ndio.
Kwa nini Kinabo?
Ndio alikuwa anaonyesha movement nzuri pale mbele, amejaribu kushuti golini, ilikuwa nzuri kwake. Bonge la mchezaji.
Bonge la mchezaji.
Yeah.
Msimu huu Hussein umeonekana kuto kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba. Kuelekea msimu ujao, tutegemee chochote?
Yeah, tuombe Mungu msimu ujao ukianza utakuwa na majibu mazuri.
Kubaki Msimbazi au kuondoka?
Sijui.
Msimu lakini kwa upande wako ulikuwaje pale?
Ulikuwa mzuri. Ulikuwa mzuri. Simba timu kubwa, nimeenjoy, nimefurahi. Kwa hiyo nazidi kufurahia kwa Simba pia.
Kumaliza bila kikombe chochote kwako haikuwa tatizo?
Kwangu sio tatizo kwa sababu najifunza mengi zaidi. Yeah.
Msimu huu kwa upande wako nani anastahili tuzo ya MVP?
Mimi naona niwaachie TFF kwa sababu wao ndo wanajua hilo swala.
Kwako kidogo, kwako kidogo.
Faisal Salum.
Faisal Salum. Kwa nini Faisal?
Anastahili.
Kwenye kambi ya Simba pale, nani ni rafiki yako haswa?
Shomari Kapombe, Barua na Ally Salim.
Na yule mtu ambaye ni kichekesho zaidi kambini?
Mutale.
Joshua Mutale. Kwa nini Budo?
Budo ndo kichekesho zaidi. Yeah.
Kiwango cha msimu cha Jean Charles Ahoua mchezaji mwenzako unakionaje?
Ni kiwango kizuri, amepambana, amejitahidi, ni mgeni kwenye ligi lakini amekuja ameonyesha utofauti mkubwa. Nampa big up sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.